Kitabu cha Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Injili ya Luka Mtakatifu unaanza Mathayo, Marko, Luka. Mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini mwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye alimposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amen. Hallelujah. Tukae. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Leo ni siku, rafiki zangu, ni siku ya Krismasi, na tunamtukuza Mungu sana kwa mahudhurio mazuri ibadani. Na tunaelekea mwisho wa mwaka. Jumapili nilikuwa hapa, nilitoa salamu zangu za mwaka, ziko YouTube, jitahidi uangalie huko. Lakini tangu juzi nimekuwa na tafakari sana. Juzi nilikuwa narudi nyumbani usiku, nikaja nikapita hapo hivi, nikaona mashamba yalivyokuwa na majani na mvua zinavyonyesha. Nikaanza kuwaza, nikasema, mbona kuna muujiza? Alafu kitu kikaniambia rohoni, hii itakuwa ni sadaka, watu wametoa sana sadaka. Nikaja nikiwaza kwa nikasema, huyu inaonekana tumetoa tena sadaka. Alafu nikaanza kuwaza, Wakristo wanatoa sadaka, lakini mvua naona inanyesha mpaka kwa wapagani mashamba yao yanapata mvua. Lakini nikaweka tu moyoni. Sasa leo tulipokuwa hapo ofisini tena na mwinjilisti, tukawa tunajadiliana, tukasema Mungu ameheshimu utumishi wa washarika na Wakristo tunaotumika. Bwana apewe sifa. Naomba tumshangilie Mungu kwa hilo. Sasa nikawa namwambia mwinjili, sasa tutafanyaje? Tutawafanyia nini hao washarika? Mwinjili akaniambia hatuna cha kufanya, kikubwa tu tutumike kwa bidii zaidi na kuwaombea. Kila saa tu ninatafakari Mungu, naamini watu watavuna, watapata hela. Kwa hiyo ile swali likawa linakuja huku kichwani bado, na pale mlangoni tena nikamwambia mwinjili, sasa tufanyeje na washarika wafanyeje? Mwinjili akajibu tena akasema, kikubwa mchungaji, tuzidi kunyenyekea. Nikamwambia basi nikiingia huko kanisani ili neno ni kubwa sana, nitawaambia washarika. Kwa wapendwa washarika, napenda niwaambie jitahidini sana kuwa wanyenyekevu. Kama umeona viazi vyako vinaenda vizuri, maharage yako yamestawi, njegere zako ziko vizuri, kuwa mnyenyekevu. Jitahidi sana usijisahau karinga. Kuna ile kuongea kiutani utani, unaambia mimi na njegere kali nini. Jitahidi. Ulimwengu wa roho unaga utani. Mimi ni mtani sana, lakini napambana sana kuacha utani. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho haunaga utani. Kitu ukitania wenyewe unashika. Kwa hiyo wasi, jitahidi sana uwe na maneno yanayoonyesha unyenyekevu katika kitu chochote kizuri ambacho unaona kinaenda. Kwa sababu Biblia inasema Mungu wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nyenyekea, jitahidi sana kuwa mnyenyekevu. Ukivuna mamilioni ya pesa, usigombane na mke wako ama na mume wako, endelea kunyenyekea. Kuna watu wana allergy ya pesa, akipata pesa ndio kila kitu kinavurugika. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mnyenyekevu, hata ukipata hela, hata ukifanikiwa, usibadilike. Na uwe mnyenyekevu kwetu. Tukikuletea hela ya mchango, kwa sababu umepata vihela vyako, usituone si maboya, upokee na ufanye. Bwana asifiwe. Kama tunaelewa, nifungie mkono. Ukiona nakwambia ujinga, wewe tufanyie kiburi, utavuna utakachopanda. Hallelujah. Kwa hiyo basi tushike hili, niombe iwe ndio la kutoka nalo kwa msimu tuko nao, tuzidi kuwa wanyenyekevu. Tukiwa na kiburi, Mungu anaweza kufanya chochote tukakosa kabisa, au tukapata tusio na bei. Kwa tuwe wanyenyekevu mwanzo mpaka mwisho. Lakini endelea kudhamiria moyoni mwako kwamba ukivuna utamfanyia nini Mungu. Hallelujah. Letu tumepatana na mwinjilisti na watumishi wote, tutaweka sawa, ni kuendelea kuwaombea, msione kupungukiwa na chochote. Basi ndugu zangu, leo ni siku ya Krismasi. Kichwa cha somo kinasema shangilieni, tushangilieni, shangilieni Mwokozi amezaliwa. Lakini mimi ningependa kuongea kidogo habari za kuzaliwa kwa Yesu. Na nianze na ili neno tulilosoma. Maandiko yanasema wakati Yesu anazaliwa ilitolewa amri ya kwamba watu wahesabiwe. Na singetaka kwenda sana kwa habari hizo, ningependa kwenda kwenye kitu kimoja kwa habari ya jina. Ningependa kuzungumzia kwa habari ya nafasi ya jina katika kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza, kabla Yesu hajazaliwa ilitangulia identity. Jina kwa nimefundisha nilikuwa tunafundisha kipaimara. Jina kutoka kwa neno la Kigiriki ni neno linatokana na neno anoma. Anoma tafsiri yake pamoja na tafsiri nyingine, kuna tafsiri moja inasema character. Kwa hiyo jina ni character. Jina limebeba sifa za mwenye jina, ama mwenye jina amebeba sifa za jina. Hiyo inakuwa nzuri zaidi. Yaani kuna mtu ukimpa jina fulani, lile jina linamgeuza, anafanana nalo hata kama hakuwa hivyo. Hii inaweza ikawa kishirikina au kawaida kabisa. Unapoangalia movie ukapenda jina fulani ukampa mtoto wako, yule mtu anaweza kuvaliwa na character za yule mtu alikuwa ana act ile movie. Lakini kwa kuchunguza haraka haraka, ukiangalia jina la mwenzako, la mwenzako, la mwenzako, watu 10 wenye jina moja la Jeni, watu 10 wenye jina moja la Tumaini, watu 10 wenye jina moja la John, ukifuatilia tabia zao wana asilimia karibia 80 au zaidi za tabia. Hallelujah. Serious. Huwezi kunielewa, labda ujaribu kufanya research. Wanakuwa na feelings sawa, wanakuwa na mihemko inayofanana, wanakuwa na kauli zinazofanana fanana, wanapatwa na matukio yanayofanana. Jina tu la kawaida, la kawaida kabisa zuri. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba jina limebeba character, sifa fulani, iwe mbaya au nzuri. Kwa hiyo kabla Yesu hajazaliwa, kitu cha muhimu kilichotangulizwa ni jina. Na Waisraeli walikuwa very concerned na jina. Walikuwa smart kwenye jina. Nilikuwa nasoma habari za Ruben. Ruben alipozaliwa, mtoto wa mwisho wa Raheli, mama yake alikuwa amekata tamaa, alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo alipomzaa Ruben, I wish ningepata ile. Mungu ni mwaminifu, nafikiri hichi kinatoka kwa Bwana. Nimefungua tu hivi nikapata. Mwanzo nilikuwa nawaza nitapataje, maana Biblia yangu ni mpya. Sasa Biblia mpya sijaichora chora bado. Mwanzo 35 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni. Lakini babaye alimuita Benyamini. Yaani mama Raheli alikuwa kwenye wakati mgumu wakati anazaa.
Kwa hiyo ile amekaza, amejifungua tu hivi. Akasema mtoto aitwe Benoni. Benoni tafsiri yake son of my sorrow. Ni mtoto wangu, mtoto wa huzuni yangu. Son ni wa kiume, wa kike ni daughter. Anasema mtoto wa huzuni yangu. Ila amemzaa papa, akasema huyu ni mtoto wa huzuni yangu. Kwa hiyo huyu Benjamin alikuwa aishi maisha ya huzuni maisha yake yote na uchungu. Kwa nini? Kwa sababu alipewa jina la uchungu na huzuni. Lakini babake alikuwa smart. Akagundua this is an emotional name. Hili ni jina lililotolewa katika hali ya miemko na maumivu. Akaswitch t, akasema no, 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 no. Anasema lakini babaye alimuita Benjamin. Nani huyo? Yakobo. Yakobo alishtuka, ili jina lililotolewa na huyu mwanamke halijakaa sawa, limeambatana na stress. Akasema Benjamin. Aliposema Benjamin, tafsiri yake ni son of my right hand. Mtoto, yani mtoto wa mkono wangu wa kuume. Yani mtu akisema wewe ni mtoto wangu wa mkono wa kuume, maana yake mtu wa muhimu kwangu. Nafikiri tafsiri rahisi. Hallelujah. Tuko pamoja? Mwingine alikuwa ni mwali wa Eli. Alizaa. Unajua matatizo yanarahisishaga uchungu. Sikiliza, siku moja nilikuwa namuombea dada mmoja. Akazidiwa, alikuwa pale wilayani. Akapelekwa KCMC. Alipofika tu hivi akajifungua. Sasa nikasema imekuwaje tena, imekuwaje? Yule mmoja akasema eti madaktari wamesema huenda alipokuwa anatingishwa tingishwa ile mitikisiko ilileta wepesi. Yaani kumbe kutingishwa kuna mambo mawili. Inaweza kukuathiri au ikakurahisishia. Ukipita kwenye majaribu, majaribu yanaweza kukufanya jambo litokee hata kabla ya muda. Wamama wanaweza kunielewa. Wamama wakisafiri wakienda eneo jingine wanaweza kushikwa na homa, alafu hata kama hajafanya kazi ya siku 30 akapewa mshahara, akaambiwa chukua mshahara wako. Agnes tu amenielewa, wengine bado. Ina maana ile misukosuko na situation zinakuja zinabadilisha mifumo wa maisha. Hallelujah. Ata huyu mwanamke huyu anaitwa mke wa Eli. Aliambiwa mume wako amekufa, shemeji yako amekufa. Alipokaa kidogo akaambiwa, mkwe wako amepewa taarifa na yeye ameanguka, amekufa. Akapata uchungu. Yaani ina maana maumivu ya taarifa ya mambo magumu ya stress yanatibua na uchungu mwingine unatokea. Kwa alipozaa akasema utaitwa Ikabod. Maana yake nini? Utukufu wa Bwana umeondoka. Ndugu zangu na rafiki zangu, kuna mtu mmoja anaitwa nani yule? Yule anaitwa Yabesi. Alizaliwa. Mama yake alimzaa katika hali ya huzuni na uchungu sana, akamuita Yabesi. Yabesi akawa mtu wa maisha ya huzuni na uchungu, hakuna kitu kinaenda. Yabesi machale akamcheza, akasema, hey, haya maisha sio. Akaanza kuomba, akaomba, akaomba, walao Bwana ungeniongezea mipaka yangu. Akasema na kuni. Yaani Yabesi akaomba kufunguliwa kwenye kile kifungo cha jina la huzuni. Biblia inasema Mungu akabariki maisha ya Yabesi, yakawa na utukufu kuliko ya ndugu zake. Nini kilimfunga Yabesi? Jina. Bwana apewe sifa. Kwa misingi hiyo, kwa kutambua umuhimu na uthamani wa jina, Yesu kabla hajazaliwa kilichotangulia ni jina. Jina lake Yesu lilitangulia. Malaika walienda, manabii walitabiri kusema msimuite tofauti, muiteni jina hili. Na malaika alipoenda akasema utachukua mimba, utazaa mtoto, muite Yesu. Kwa hiyo Yesu kwa Kiebrania ni Yeshua. Yaani Yesu na Yoshua havina tofauti. Tofauti tu ni lugha. Kiebrania wanasema Joshua, Kigiriki wanasema Yesus. Yesus ukitafsiri kwa Kiingereza inaenda Jesus, ikija Kiswahili inakuja Yesu. Kule Joshua ukitafsiri inakuja Joshua, ikija Kiswahili inakuja Joshua, Yoshua.
Lakini tafsiri ya hili neno wanasema God save, Mungu okoa. Tafsiri ya neno Yesu ni savior, mwokozi. Kwa hiyo alipewa jina ili akiishi zile karakta za kuokoa zikuwe na yeye, akuwe katika misingi hiyo ya feelings, ideas, matendo yake, kila kitu anachofanya kiwe kifungwe katika sifa au katika maana ya hilo jina Yesu. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni Mgalilaya, lakini ilipofika wakati alikuwa Galilaya, ilipofika wakati wa kuzaliwa kwa Yesu ilitolewa amri. Ile amri ilikuwa ni spiritual command, ilikuwa ni amri ya kiroho ambaye alikuwa anaitoa alikuwa haelewi, ya kumsaidia Yusufu ili ahakikishe Yesu hazaliwi Galilaya. Kwa nini Yesu asizaliwe Galilaya? Kwa sababu tafsiri ya neno Bethlehem ni muunganiko wa maneno mawili. Bethlehem kwa Kigiriki ni Lechem. Nini inaitwa? Nafikiri Lechem, ambayo tafsiri yake Beth ni house, nyumba. Lechem ni bread, house of bread, nyumba ya mkate. Hallelujah, hallelujah. Sijui kama mnanielewa. Bethlehem, nyumba ya mkate, maana yake kule mkate ni uhakika. Maana yake kule chakula ni uhakika. Sasa anayezaliwa nini? Chakula cha uzima ili wakila wasife. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo hichi chakula cha uzima ili ki make sense, ili kiwe na logic, kinatakiwa kitoke sehemu ambayo inatoaga msosi. Bethlehem, nyumba ya mkate. Kwa hiyo mbingu hazikuruhusu Yesu azaliwe Galilaya, bali azaliwe kwenye mji unaoendana na yeye, maana ni mkate unakuja wa uzima, ili kila aulaye asife, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo lazima utoke kwenye nyumba. Na hapo Bethlehem kuna ule mji unaitwa Betheli, nyumba ya Mungu. Hapa ni Bethlehem. Sasa rafiki zangu, tunapotafakari habari ya kuzaliwa kwa Yesu, ni vizuri tufikiri hayo habari ya majina. Na Yesu alitanguliwa na Yohana. Na neno Yohana ni neno ambalo tafsiri yake inasema God is gracious, ambapo tafsiri yake Mungu ni wa neema, Mungu ni wa rehema. Musa alipokuwa anaomba alimwambia, ikiwa nimepata neema mbele zako, naomba unijulishe ni nani atakaye kwenda pamoja na mimi. Ni nani atakaye kwenda pamoja? Na kama sijapata kibali mbele zako, usituchukue mahali hapa, uso wako enda na sisi. Musa aliomba neema ya Mungu iongezeke ili awe na uhakika wa safari. Na Yohana alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Na tafsiri ya hili jina Yohana, God is gracious. Kwa hiyo neema ya Mungu ilitangulia mbele ya Kristo kupitia Yohana. Kwa misingi hiyo, tunapotafakari kuzaliwa kwa Yesu, ni vizuri uelewe vizuri ni nani ambaye anazaliwa. Malaika alisema ya kwamba, mstari wa 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi. Mwokozi kwa lugha nyingine Yesu. Yani aliacha kusema Yesu akasema Mwokozi kwa sababu ni kitu kimoja. Mwokozi amezaliwa, Mwokozi ndiye Kristo. Ili neno Kristo Kigiriki ni Christus, Christus tafsiri yake ni anointed one, aliyepakwa mafuta kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuokoa. Unaweza ukawa mwokozi, unaweza ukawa daktari, lakini haujaingizwa rasmi, hujawekwa wakfu kwa ajili ya udaktari. Kwa hiyo malaika anasema ndiye Kristo, ndiye aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kuokoa. Kwa hiyo inatakiwa mumwangalie kama mwokozi wenu. Haleluya. Na hili ndilo la msingi. Usiishie tu kusema Yesu amezaliwa. Tafakari ya kwamba aliyezaliwa ni Mwokozi atakaye kuokoa na vifungo na nira na kamba za mauti na kila namna ya mateso na kila namna ya shida.
Amewekwa wakfu kwa ajili ya kuokoa. Kwanza ujue, kwa sababu information, taarifa ndio mwanzo wa kufunguliwa kwa mtu. Ukiumwa, kabla hujaenda hospitali unakuwa unawaza mambo mengi sana. Na kama kuna kiramani chako umekula mahali unaweza kuwaza, Mungu wangu, ndio na mimi, ndio na mimi, ndio na mimi. Ukienda hospitalini, ukirudi uso una nuru. Yaani ile daktari tu amekwambia huna shida, wewe unaumwa tu malaria, utakula, nuru inatokea. Na wewe ujue, hasa Roho Mtakatifu anisaidie. Hichi uende nacho. Introduction yangu nafikiri ni nzuri kama unanisikiza kwa makini. Utangulizi wangu ni mzuri kabisa. Sina mashaka na Roho Mtakatifu anayeniongoza kuongea. Nina mashaka na wewe kama unachukulia poa. Lakini sina mashaka na wewe pia. Sema amina baba mchungaji. Okay. Majina 7 ya Yesu. I wish uyashike utembee nayo mwaka 2025. Jina la kwanza, Yesu ni mkate wa uzima. Yohana 6:35. Yohana 6:35. Yesu ni mkate wa uzima na ametoka Bethlehem, the house of bread, nyumba ya mkate. Yohana 6:35, Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu. Tunawezaje kula hichi chakula? Neno, neno, neno. Yesu Kristo ni neno. Hili neno hili ni chakula cha uzima. Kwa hiyo kadiri unavyolijua kwa kina, linaumba nguvu za uzima ndani yako. Hata ukipita mahali pagumu unajisikia tu hakika nitatoboa, nitatoboa, nitatoboa. Kwa nini? Kuna neno ndani yako ambalo linakuambia unaweza, kwa sababu kuna yule aliweza, kuna yule anaweza. Kwa sababu sasa usisahau hiyo, nimekuwa nikiwafundisha kila mara. Ili neno la Mungu ni rema, ili neno la Mungu ni logos. Logos maandiko tu ambayo wabishi wanasoma, ambayo watu wanaopenda kubishana wanasoma, ambao wachungaji na manabii matapeli wanasoma, wanawasomea ramani waumini wao, wanawadanganya kwa haya maandiko. Na hili neno ni rema, ile ambalo msomaji anaposoma anasikia machozi anamtiririka, anasikia kitu kinamwambia ukiiba tena utakufa, anasikia kitu kinamwambia acha, anasikia kitu kinamwambia usijali, Mungu yuko na wewe. Machozi yanamtoka hata kama hayatiririki hivi, lakini anasikia kuna nguvu zinaingia ndani yake. Yesu chakula cha uzima, utamkula katika neno lake na imani. Haleluya. Namba 2, Yesu Kristo ni Emmanuel. Mathayo 1:3. Mathayo 1:23. Huyu Yesu aliyezaliwa ni Emmanuel. Emmanuel tafsiri yake ni nini? Mungu pamoja nasi. Emmanuel. Mathayo 1:23 Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Tafsiri yake nini? Unapopita mahali pagumu, unapopita mahali pa kukata tamaa, uwe na hizo feelings za kwamba Mungu yuko pamoja nami. Daudi alitembea hivyo kwenye ile Zaburi 23. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana upo pamoja nami. Na wewe kuna saa utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye matukano, kwenye mateso, kwenye hali ya kukata tamaa, kwenye magonjwa, kwenye kufilisika. Hebu jisikie kwamba Mungu yuko pamoja nami. Na ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu ni yote katika yote. Ukiwa naye una kila kitu unachokihitaji. Haleluya. Mtu wa hivyo hatajinyonga, mtu wa hivyo hata kunywa sumu, mtu wa hivyo hata zira. Utajisikia tu courage, ujasiri ambao huwezi kuelezea, ambao watu wakikuangalia na uhalisia wako watajiuliza, huyu anawezaje? Anawezaje kucheza pale namna hiyo? Anawezaje watu wakushangaa? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Haleluya. Nani aliye ndani yako? Emmanuel, Kristo Yesu, ambaye ni neno, ambaye ni roho, yuko ndani yako. Tafsiri yake nini? Mungu pamoja na mimi. Hakuna anayeweza kushindana na mimi, kwa sababu aliyeko ndani yangu ni imara na nguvu kuliko wote walioko duniani. Haleluya. Namba 3, Yesu ni mwana kondoo. Yohana 1:29. Yesu ni mwana kondoo. Anaposema mwana kondoo, tafsiri yake ni kafara. Kafara maana yake hauhitaji kutoa kafara kwa mganga wa kienyeji, hauhitaji kutoa kafara ya mtoto. Yohana 1:29. Hauhitaji kutoa kafara ya mbuzi sijui kwenye nini, kwenye matambiko. Why? Kwa sababu iko kafara. Hivi unajua Mungu hajawahi kusamehe mtu? Mungu hasamehi kirahisi. Nishawahi kuwafundisha, sijui kama mnakumbuka. Mungu hasamehi. Mungu hakusamehe mtu. Mungu alitafuta mtu wa kumshushia maasira yake. Kwa hiyo hakusamehe, alipatiliza mmoja kwa niaba. Kwa hiyo ndio huyu sasa mwana kondoo. Yohana 1:29 Biblia inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sifa ya Yesu kuwa kondoo sio kondoo kwa upole. Ni ile kwamba sasa ni mimi madhambi yote nibebesheni mimi. Mungu ameshindwa kuwasamehe, lakini nimechaguliwa mimi, basi niteswe mateso yote ambayo Mungu alitaka kuitesa dunia, hajawasamehe. Nimewabebea. Hivi mnaelewa tafsiri? Mungu hakusamehe Mungu. Umewahi kuona mwalimu anatafuta mtu? Umewahi kupandwa na hasira? Niliwafundisha hapa siku moja, nikamtolea Joakim mfano. Nikamwambia hivi, mkiona Wameru wamekata ile migomba pale walikatakata, ile ni jambo la kiroho. Nyie watoto wa juzi hamwezi kunielewa. Mimi ni mtoto wa juzi lakini nina akili kidogo. Sasa wazee wanasema hivi, ndugu yako akiinua kisu namna hii anataka kukuchomeka, akitakiwi kurudi. Kuliko kirudi muonyeshe mgomba hapo, mwambie toboa mgomba, angalau atoboe mgomba. Ule mgomba ukitoa maji namna hii, maana yake nini? Ile roho ya mauti ameshaimaliza, kwa sababu ameua mgomba kwa niaba ya mtu. Meru, unanielewa? Lakini watu hawajui, watu wanafikiri mlikata ile migomba kwa hasira. Sio hasira, ile ilikuwa ni hekima. Kwa sababu kama sio migomba, shingo za watu zingeenda chini. Kama unaelewa nipungie mkono. Kwa hiyo na Mungu hivyo hivyo hasira yake iliwaka, akashindwa kurudisha upanga wake mfukoni. Akasema nileteni kondoo. Yesu akasema nitume mimi Bwana. Alivyompatiliza sasa akajisikia, huo ni msamaha? Huo sio msamaha. Kama ni msamaha basi tumesamehewa sijui na nani. Tukusamehewa, alipigwa mtu kwa niaba yetu. Kwa hiyo Yesu ni mwana kondoo. Haleluya. Ndio kafara yetu iliyotolewa kwa niaba yetu. Namba 4, Yesu ni Alfa na Omega. Ufunuo 22:13. Yashikayo, unajua hizo ni password. Nimesema ni nini? Life likiwa gumu, kacha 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 kacha. Ding, inafungua. Mnanielewa? Au mna stress? Mbona mimi nimesema hapa Yesu amefufuka na nikarekebishwa wala sijapata stress. Asa mbona unataka kuwa na mawazo? Usife na mawazo. Ufunuo 22:13 Biblia inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yesu. Yohana 1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, neno lilitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika, vyote viliumbwa kwa yeye. Mstari wa 12 anasema huyo neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukaona utukufu wa Bwana. Hii ina tafsiri ya kwamba Yesu ndio alikuwepo pale mwanzo kwa njia ya neno, yeye na Baba na Roho Mtakatifu. Alafu yeye ni Omega, maana yake yeye ni mwisho. Siku ya mwisho kitakacho tuingiza kwenye ile hukumu ya mwisho ni yeye atashuka tena na parapanda. Na ndugu zangu, kila mtu ajipange kufa vizuri na kwenda mbinguni. Na kila mtu ajitafute hapo, kwa sababu hakuna mchungaji sasa hivi anahubiri mambo ya kufa kufa hapa, sadaka hazitatoka. Kwa watu wanahubiri tu pokea, Mungu anakupenda, utapona nini nini, mambo sijui acha dhambi haipo. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujiongeze namna utakapopambana na dhambi. Lakini sisi tulipatana kuanzia Januari tutakuwa tunahubiri dhambi. Na Mungu atusaidie. Tukiona mnapungua kanisani tutafikiria kama tuache.
Nawatania. Lakini itabidi tujipange tuhubiri injili ngumu ngumu kidogo, maana na siku za mwisho zinakuja, na Yesu ni Omega, ndio wa mwisho pale. Na hicho ndicho cha msingi. Miujiza ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya Mungu. Hallelujah. Mungu hana issue yote na muujiza, kwa sababu kwa Mungu hakuna muujiza. Yaani wewe kupona ukiwete tunashangaa sisi, lakini Mungu ashangae kwa sababu kwake si kitu cha kawaida. Kwa hiyo miujiza haimsaidii Mungu kitu chochote, ila inatusaidia sisi kutuvuta karibu na Mungu. Kitu cha msingi kwa Mungu ni watu kuacha dhambi ili waende mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Mshauri wa ajabu. Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Isaya 9:6 namaliza, zimebaki mbili. Isaya 9:6. Ili ni la muhimu rafiki yangu. Yesu ni mshauri wa Isaya 6 mstari wa Isaya 9 mstari wa 6. Ili la muhimu kwa sababu mwaka mambo ni mengi. Changamoto zimekuwa nyingi sana katikati ya jamii. Mambo mengi ya kuumiza, ya kufedhesha na ya hapa na pale. Asa mara nyingi mtu anahitaji mtu wa kumshauri. Hasa kwa bahati mbaya washauri anakushauri afu anaenda kusema sema ovyo. Au anakushauri kwa sababu na yeye ana maumivu anakosea. Kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6 Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Hayo yote ni majina ya Kristo. Pamoja na hayo yote, shika mshauri wako ni nani? Piga magoti, mwambie Yesu, nimefika njia panda, nisaidie. Usiache kuwatumia watu. Lakini kuna juzi nimewahi kufundisha mahali, lakini juzi na sisi tukafundishwa, tulivyofundishwa kikaja kwa upya. Ukishindwa kumwamini mshauri wako, usimueleze shida yako, mueleze kwa kuzunguka. Mwambie sho, yaani nakwambia nina shosti yangu. Mama ndo anapenda kaombea kidogo. Nina shosti yangu. Yuko wapi? Unachagua kamji mbalimbali huko. Yuko Shinyanga. Huyo shosti yangu, yani amefanyiwa 1, 2, 3. Amekata tamaa eti anasema anafanya hivi. Hebu nisaidie. Ameniomba ushauri, nashindwa nimshaurije. Kumbe huyo shosti mwenyewe ni wewe. Wewe makini, lakini usije kuta ameshakusomea ramani, anajua mambo yako. Anajua huyu shosti ni wewe. Akikushauri, yeye anajua amemshauri shosti yako, lakini unakuwa umeshapata ushauri. Kwa hiyo hata akienda kusema umbea si rahisi, kwa sababu huwezi kumsemea umbea mtu ambaye hamjui. Lakini usikubali kupambana na tatizo lako bila kuomba ushauri mahali. Unapokosa kumwamini mshauri, mzunguke kwa hiyo staili ya baba mchungaji aliyokuambia. Sema amina baba mchungaji. Yesu Kristo ni mkombozi. Isaya 59:20. Isaya 59:20. Kwa hiyo ukishapata ushauri, usimwamini mtu, muamini Mungu. Kwa hiyo ukishapata ushauri, lazima upate nafasi ya kupiga magoti na kumwambia Mungu, nifuate kipi hapa? Je, napotoshwa ama niko sahihi? Ukishaomba utasikia amani. Ukisikia amani, fuata ulichoambiwa. Ukisikia kukosa amani, jipe muda. Kama mnaelewa nipungie mkono. Amen. Okay, Isaya 59, Yesu Kristo ni mwokozi, mkombozi. Isaya 59 mstari wa 20. Biblia inasema, na mkombozi atakuja Sayuni kwa waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Amen. Mwisho na kwa umuhimu sana, Yesu Kristo ni jiwe lililo hai. Yesu Kristo ni jiwe lililo hai. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Yesu Kristo ni jiwe lililo hai. Biblia inasema, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali wao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaa mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Usisahau tunazungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na tumeweka msingi wetu katika kufuatilia umuhimu wa jina katika kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza jina lake ni Mwokozi Yesu Kristo, ni aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuokoa. Lakini alizaliwa Bethlehem, house of bread, mji wa mkate, kwa sababu yeye mwenyewe ni mkate wa uzima. Tumeongea kirefu na majina haya ya Yesu. Ina maana unaweza kumwendea Mungu katika sura yoyote au katika sifa yoyote katika majina haya ambayo tumesema. Na mwisho anasema yeye ni jiwe lililo hai. Alimuita Petro, alikuwa anaitwa Simoni. Simoni, wanafunzi waliulizwa, watu wanasema mimi ni nani? Wakajibu majibu mengi, lakini Simoni akasema wewe ndiwe Kristo. Maana yake alifunuliwa kwamba huyu ndiwe Masihi aliyewekwa wakfu, anointed one, kwa ajili ya kuokoa. Yesu akamwambia, hey, wewe Petro uko rohoni. Hicho ulichokiongea si kitu cha mwilini, uko rohoni. Simoni huyo. Kwa hiyo katika mwili wewe ni Simoni mvua samaki, lakini katika roho ninakuona ya kwamba you are next to me. Wewe ni baada yangu. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, yani kwenye kujenga msingi ni jiwe kuu la pembeni, na mawe ya pembeni yanawekwa kwa umakini kwa sababu msingi unaungiwa kwenye kona. Yesu Kristo ni cornerstone, jiwe la pembeni. Kwa hiyo Kristo akasema, wewe Simoni, wewe una karakta za Kipetro. Petro ni the rock. Kwa hiyo akamwambia hautaitwa Simoni tena, kuanzia leo wewe ni Simoni. Unakumbuka Yakobo alisema, huyu hataitwa hilo jina mama yake alilomuita, ataitwa Benyamini. Maana Benon ni son of my sorrow. Lakini acha uitwe Benyamini, the son of my right hand. Na Yesu hivyo hivyo akasema, hautaitwa Simoni, utaitwa Petro, maana yake mwamba. Kwa nini? Kwa sababu nataka juu yako nijenge msingi wa kanisa, na malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Napohitimisha, jua namna ya kumapproach Kristo kwa kupitia sifa zake Yesu zilizofungamanishwa katika majina yake. Lakini jitafakari pia jina lako. Jitafakari watu wa aina yako ni mapito gani wanapitia. Unapojigundua kwamba unapita pale pale ambapo watu wenye majina yako wanapita, then anza maombi ya kujinasua. Tusimame. Anza maombi ya kujibadilisha. Yesu nakusihi ufanye kila mtu kukutegemea na kukutumainia wewe katika nguvu ya sifa ulizonazo kwa majina yako ambao umeitwa Mwokozi, Mkombozi, Tegemeo, Tumaini, Faraja, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, Bwana kama jiwe letu, jiwe kuu la pembeni. Pe kila mtu kuyaelewa haya na kuyaishi haya na kuomba akiwa amejenga msingi wake katika hili. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, usimwache hata mmoja wetu, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uhimidiwe, maana wewe ni mwaminifu, utatenda sawasawa na tulivyokuomba. Katika jina la Yesu,